DW Habari za Afrika.
Nairobi. Rais wa Kenya William Ruto leo ameliagiza jeshi kuwahamisha wananchi ambao wamekumbwa na mafuriko baada ya watu 171 kufariki dunia kufuatia mvua kubwa zaidi kulikumba taifa hilo la Afrika Mashariki. Rais Ruto ambaye amewatembelea waathirika wa mkasa huo baada ya kuongoza kikao cha baraza la mawaziri mjini Nairobi, amesema serikali imechora ramani ya vijiji ambavyo vipo hatarini kukumbwa na mafuriko wakati tahadhari ya mvua zaidi ikitolewa. Katika hatua nyingine, waokoaji wameendelea kutafuta miili ya waathirika baada ya mvua kusababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi nchini humo, huku idadi ya watu ambao hawajulikani walipo ikiendelea kuongezeka. Zaidi ya watu 190,000 wamekimbia makazi yao wakiwemo 147,000 katika mji mkuu wa Nairobi, huku idara ya hali ya hewa nchini humo ikisema maeneo kadhaa ya nchi hiyo yanatarajiwa kupata mvua katika siku za usoni. Arusha. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania LHRC kimetoa ripoti inayoonyesha haki tano za binadamu ambazo zilikiukwa zaidi kwa mwaka 2023. Ripoti hiyo iliyotathmini hali ya haki za binadamu Tanzania bara na visiwani, ikiangazia nyanja zote ikiwemo jamii, utamaduni na uchumi, imeonyesha haki zilizokiukwa zaidi mwaka 2023 ni haki ya kuishi, uhuru dhidi ya ukatili, haki ya usawa mbele ya sheria, haki ya kuwa huru na salama, pamoja na uhuru dhidi ya utekaji. Mkurugenzi wa kituo hicho Anna Henga amesema miongoni mwa vitendo vinavyolalamikiwa nchini humo vinavyofungamanishwa na ni uvunjaji wa haki za binadamu ni pamoja na migogoro ya ardhi baina ya wananchi na serikali. Ripoti hiyo yenye kurasa 7 imetoa mapendekezo kwa serikali ya Tanzania pamoja na mamlaka zingine za haki za binadamu jinsi ya kushughulikia uvunjaji wa haki hizo, kuwa ni pamoja na kuzingatia maoni ya wananchi juu ya kuboresha sheria mbalimbali. Lome. Ujumbe wa waangalizi wa uchaguzi kutoka Jumuiya ya Kikanda ya Mataifa ya Sahel CENSAD umesema kuwa uchaguzi wa wabunge wa Togo unapaswa kuchukuliwa kuwa huru, haki na wawazi, ikiwa ni siku moja baada ya taifa hilo la Afrika Magharibi kuwapigia kura wabunge wapya. Hadi sasa bado tume ya uchaguzi nchini humo haijatoa matokeo ya awali ya baada ya wabunge kupitisha mageuzi ya katiba inayopingwa na makundi ya upinzani yakisema itamwongezea muda wa kukaa madarakani Rais Faure Gnassingbé. Aidha, jumuiya hiyo imeongeza kuwa kwenye taarifa yake kwamba uchaguzi huo umefanyika katika mazingira mazuri na bila matukio yoyote makubwa. Chama kikuu cha upinzani nchini Togo cha National Alliance for Change hakijatoa tamko kuhusu mwenendo wa uchaguzi huo, lakini muungano wa upinzani DMP ulisema uliona hitilafu katika vituo kadhaa ikiwemo ni pamoja na ucheleweshaji wa kuanza kwa upigaji kura. Rais Gnassingbé tayari ameshinda chaguzi 4 tangu 2005, zote zikikosolewa vikali na upinzani. Hatimaye Bamako. Mshirika wa waziri mkuu wa Mali amehukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani kwa kosa la kukosoa utawala wa kijeshi na kujadili mgawanyiko ndani ya vuguvugu la Juni 5 ambalo liliongoza maandamano yaliyosababisha mapinduzi ya kijeshi mwaka 2020. Tovuti ya kibinafsi nchini humo ya Mali Jet imesema kuwa hukumu dhidi ya mwanasiasa Abdul Kadir Maiga inajumuisha kusimamishwa kwa kifungo cha mwaka mmoja baada ya kupatikana na hatia ya kukashifu. Mwanasiasa huyo alikamatwa nyumbani kwake mnamo mwezi Machi baada ya kudai tofauti kati ya waziri mkuu na wanachama wengine wa utawala wa kijeshi unaoongozwa na Kanali Assimi Goita. Shughuli za kisiasa nchini Mali zimesitishwa kwa muda usiojulikana huku mwito wa kufanyika kwa uchaguzi wa kukabidhi madaraka kwa utawala wa kiraia ukiongezeka kufuatia utawala wa kijeshi kushindwa kupanga tarehe ya uchaguzi. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.